KASACO TV, we make it happen.
Yes, hujambo na karibu sana mtazamaji na mwanafamilia wa KASACO TV. Karibu sana, na leo ni moja kati ya siku nzuri ambazo tumekuwa tukizitegemea siku zote, ambapo tumekutana vijana hapa ambao wameamua kutumia ujana wao katika kusaidia. Sijui naona feli wapi. Respect sana kwa wewe ambaye umekwisha kusubscribe kwenye channel ya kwetu, lakini endelea kushare na wana kufanya mambo yazidi kunoga zaidi. Karibu sana, niko na ndugu zangu hapa. Tutajaribu kufahamiana kwanza kwa majina, alafu hatua zingine zitafuata. Kaka, habari ya kwako?
Salama.
Nani unaitwa?
Naitwa Otonde Manuel.
Au sio? Nani jina ndugu yangu?
Naitwa Jamari Baruani.
Nani jina?
Naitwa Munga Juma.
Naitwa Baruani Raisi.
Naitwa Kashindi Lubango.
Naitwa Tungano Bitangacha.
Yes, baada ya utambulisho tunakwenda pia kwenye kulitambulisha kundi letu ambalo siku zote wamekuwa wakifanya poa katika maeneo tofauti tofauti. Tunakwenda kujua kundi linaitwaje, walianzaje, wanafanyaje kazi na vitu kaa hizo. Usitoke karibu ya mic. Naitwa Raston 4G, mme wenu, ndivyo ninavyotambulika na watoto wa mtaani. Kaka, kundi letu linaitwaje? Tunaanza na wewe kwanza.
Ya, asante sana. Kundi linaitwa PPAC kwa kifupi, ila kwa kirefu linaitwa Preparation des Produits Agricoles au Congo. Yeah.
Ya, tupo kwenye nchi ambayo watu wanazungumza sana Kiswahili. Kwa nini tumeamua kuchukua jina la Kifaransa?
Ya, vizuri sana. Unajua sisi kundi hili ni kundi la masomo, yani tulikuwa tukisoma wote, na sisi kama Wakongomani wote tunasoma Kifaransa. Kufuatana na hivyo hatuwezi tukachukua Kiswahili tuweke kwenye mambo ya Kifaransa. Ndio sababu ya sisi kuweka PPAC.
Yes, kuna ndugu mwingine nataka nijue kutoka kwako. Ulijikutaje upo kwenye kundi? Nani alikuita? Ilikuwaje na vitu kama hizo?
Kwenye kundi mimi nilijikuta kwa kufuatana na elimu. Elimu ndio ilitukusanya.
Ni wale ambao wamesoma mwaka fulani mmekusanywa. Ni kwamba sisi wote tumesoma mwaka mmoja au ni miaka tofauti tofauti?
Sisi wote tulisoma mwaka mmoja tu. Ndio.
Kujua hii fani ambayo sisi ambao tumekutana kama wasomi, by the way, ni fani gani ambayo tumesomea?
Hii ni fani ya kilimo. Ndio tumesomea miti pale. Ni 16e promotion ya agriculture générale. Ndio tukaamua tuipe jina la PPAC kama jinsi mwenyekiti alivyoongea hapo.
Kwa hiyo ndo mwenyekiti pale. Kumbe tutakuwa na story nyingi sana na mwenyekiti. Mwenyekiti sawa. Ngoja tuendelee. Hivi samani kaka, natamani kujua hili pia kutoka kwako. Unadhani uwepo wako kwenye kundi hili unaweza kutusaidia kutufikisha wapi?
Ya ndugu mtangazaji, nashukuru sana kwa nafasi. Uwepo wangu kwenye kundi ni jambo la lazima sana na ni jambo la muhimu kulingana na kama wanakundi wenzangu wanavyonijua mimi. Kwa maana mimi ni baadhi ya watu ambao wamekwenda kuliunda ili kundi na ambao wamekwenda kulitunga ili jina kwa urefu zaidi. Kwa hiyo mimi ni mojawapo, mimi pia na faida kubwa sana kwenye kundi hili aisee.
Yes, kaka, wazo la kuanzisha kundi ilikuwaje mpaka tukawa hivi? Nani alianza, ilikuwaje na vitu kama hivi?
Sawa ndugu mtangazaji, ni kwamba ili kundi limeanzishwa na umoja wa wanafunzi wa 16e promotion. Yani kipindi ambacho tunatoka 5e kuingia 6e, huo muda ule muda wa stage, baada ya kumaliza stage, ila sisi kama wanafunzi wa 16e promotion tuliona kwamba hatuwezi tukawa tu hivi, lazima watu wawe na kundi fulani ambao watakuwa wanajikumbusha kwamba ile souvenir, niseme hivyo. Yeah.
Yeah. Ni changamoto gani sisi wanafunzi wa fani ya kilimo ambayo tunakutana nayo huko shuleni? Unajua watu tunakutana, tunasoma hiki, tunasoma hiki. Sasa kwa mazingira ambayo tunaishi, ni changamoto gani kubwa ambayo mnadhani wanafunzi wa fani ya kilimo wanakutana nayo?
Kwenye changamoto kuhusiana na shule na ni fani ya kilimo ni kwamba sisi kama wanafunzi ambao tulisomea hiyo fani, wa changamoto inakuja pale kwa kupata bidhaa ili kutengeneza mambo ya kilimo. Kwa maana ule msaada wa kuwa unatoka nje kuja huku ndani ili mradi tufanye huo mchakato wa kuzalisha baadhi ya mazao unakuwa mchache sana.
Mtazamaji, hawa ni wachache kati ya wale wengi ambao Wanawakilisha wanafunzi wenye kwenye fani ya kilimo na ufugaji. Huku kwetu tunaita technique agricole, ndo wanaitaga huko mtaani kwetu, na hawa ni wachache ambao wamewakilisha, lakini kuna baadhi ya vitu nataka nijue kutoka kwa mwenyekiti. Kitu cha kwanza mwenyekiti, nataka nijue malengo hasa ya kundi letu ni yapi?
Ya, asante sana kwa swali. Malengo yetu cha kwanza ni kuwa na umoja. Unajua watu wakishasoma huwa ni kama ndugu. Ya, na kwa kudumisha ndugu wetu ndio bora tuwe na kundi. Yaani lengo la kwanza ni kuangaliana sisi kwa sisi. Ya, mmoja wetu anaweza akaumwa, tunafika, tunamwangalia. Anaweza akapatwa na inaweza ikawa furaha au nani ikawa huzuni ya majanga.
Majanga ya kitu kama hicho. Okay.
Tunafanya vya kufanya, tunaenda kumuona. Mtu anaweza kaoa hivyo hivyo. Ya, hiyo ni lengo la kwanza, lakini kuna mambo mengi nafikiri tutayaongea hapa hapa hivi.
Yes. Kundi letu lina miaka mingapi tokea limeanzishwa?
Ya, hivi lina miaka 4. Ya.
Jumla tuna watu wangapi members kwenye kundi?
Jumla hapa kambini, niseme hapa kambini kwa sababu tupo wengi hata nje ya kambi. Hapa kambini 19. Ya.
Yes. Kwa hapa tuna viongozi wangapi? Kwa hiyo unaweza ukanitambulisha viongozi wako ambao mnashirikiana nao kwenye kamati, tujuane, yani tujue kwamba baada ya wewe nani mwingine mnasaidizana naye, vitu kama hivyo.
Sawa, vizuri sana, ila hilo sio la kwangu. Acha nikupe ndugu hapa, yeye ndo atatambulisha kila mtu hapa.
Ya, nimepewa mtambulishaji jamani. Kaka, nimekabidhiwa kwako na mwenyekiti kwamba unielekeze viongozi wa kundi letu, nani ni nani, anahusika na nini, vitu kama hivyo.
Sawa, niseme asante kwa swali hilo. Ni kwamba kama sisi wanafunzi au kama PPAC kundi hili ina viongozi wa kuenea kabisa, na kiongozi wetu wa kwanza ni Ikulu, kama vile ndugu Watunda ndio kiongozi wetu kabisa mkubwa hapo. Anayefuata ni mwanamke ambaye kwa jina anaitwa Anje. Kwa hapa kuja kwa sababu kwa mazingira mengine ambayo ameyapata nyumbani. Ambaye anayefuatia ni katibu wetu ambaye anaitwa Amani. Yeye naye kufika kutokana na matatizo mengine mengine nyumbani. Lakini pia tunaye mchungaji na wetu ndo ndugu yangu hapa Baruani Raisi. Kutoka huyo mchungaji na wetu tuna mshauri ndo mimi hapa ambaye kwa majina anaitwa Juma. Lakini pia tunaye mhasibu wetu ndo kama hivyo nishaongea hapo. Lakini pia tupo na msemaji wa kundi, kwa sababu hatuwezi tukakosa msemaji wa kundi tena. Huyo hivyo ndo kama mtu wa adhabu kwenye kundi yetu, kwa sababu unajua kundi haiwezi kukosa zile hali za fujo fujo, masitufahamu. Ndio ndugu yetu pale Bitazo. Kwa hiyo naweza nikasema, lakini ndani ya yote tunaye kiongozi wetu Ikulu kabisa ambaye ametubeba sisi wote mpaka leo tuko hapa, ambaye anaitwa kwa jina la Musa. Huyo mtu kwa sasa hivi yupo Marekani, ndo ametuchukua sisi wote kabisa na kutubeba mpaka leo tunaonekana sehemu hii. Yeah.
Ya, nianze kwa mweka hazina kwanza, mtu anahusika na masuala ya fedha. By the way, pesa ni shughuli ngumu.
Ndiyo.
Hivi walikuamini kiasi gani mpaka wakakupa wewe uongozi? Ni kwamba wewe sio mwizi au?
Kitu cha kwanza ambacho nitakachoongea, tulifanya election, tulikuwa watu wawili. Sio eti nilichaguliwa na kiongozi mchungaji na atakuwa mtu fulani, hamna. Tulipita kwenye mchujo, bahati nzuri nikawa nimepita.
Kura nyingi sana.
Ndogo tu. Zilikuwa ndogo. Nikatoka mshindi na mpaka sasa mimi ndo mchunga hazina ambaye anaangalia kesi ya kundi letu.
Ya, tunachangishana ngapi? Ni mfumo ni kwa mwezi, kwa wiki, kwa siku au utaratibu wa michango ukoje?
Utaratibu wa michango, kifupi nitakachoongea ni kwa mwezi tu.
Bei gani tunaweka? Labda na mimi naweza kujua.
Bei sasa hiyo ni siri.
Okay.
Bei ni siri kwa sababu huwezi ukajua na nikiongea sio vizuri kuiweka wazi kwa kila mtu afahamu.
Ya, na msemaji nataka nijue kutoka kwako, Kundi letu tunaliona wapi miaka 2 ijayo?
Miaka miwili ijayo hapo mbeleni ni kwamba itakuwa kundi zuri cha kwanza. Kwa maana tuna matarajio makubwa sana juu ya hili kundi kutokana na kile ambacho tunakifanya. Ya, ila tunaomba sana support kwa sababu unajua kundi kama kundi bila support haliendi. Ya, maana sisi walioko huku tunajituma sana kuhusiana hili kundi. Hatuliachi nyuma. Pia tunaomba hiyo support kwa sababu ya kuendelea huko mbele, kwa sababu tuna mambo mengi ya kufanya juu ya hili kundi. Ya.
Sawa. Na kama msemaji, mnachukua vigezo gani? Kwa sababu sidhani kama ni watu 19 tu ambao mlimaliza kwenye huo mwaka ambao mmesoma. Ni mnatumia vigezo gani kumpata mtu ambaye ana fit kuwa kwenye grupu hili?
Kwa upande wa kutumia vigezo ili mradi kujua yupi anayefiti kwenye kundi, inatokana na miundombinu ya kundi. Kuna sheria pamoja na katiba. Ila kwenye hizo sheria nafikiri kwamba hatukuwa sisi tu 19, tulikuwepo wengi. Hii season promotion ilikuwepo na wanafunzi 102. Lakini kwa sasa hivi kwenye kundi tumebaki watu 19. Inatokana na changamoto pia. Ya.
Kwa hiyo 19 ndo amefit.
Kutokuheshimu sheria za kundi, kwa sababu unajua kwenye kuheshimu sheria za kundi ndo sababu ya mtu kuwepo kwenye kundi. Usipoheshimu sheria unatoka nje ya kundi.
Umejua kama mtu wa nidhamu kwenye kundi ni kwamba wewe ndo huwa hauchekeshi mkiwa kwenye mambo serious, kwamba wewe haurembi mwandiko au
Kwenye mambo ya kuchekesha mimi kwa ni mcheshi sana, ila kuna vitu ambavyo tunaviwekea serious kwa sababu ya kudumisha ule utaratibu wa heshima. So unajua tukiwa kwenye mambo fulani hivi ya kundi lazima watu wawe na heshima fulani. Yeah. Huo upande wa nidhamu huwa nasimamia kabisa, kwa sababu nikiweka sana meno nje nitakuwa naharibu kundi. Ya, na ndio maana najitegemea mimi peke yangu na najiamini kwa hilo, kwa mtu wa nidhamu.
Ya, ni mtu gani ushawahi kumwadhibu alafu akakununia?
Wapo wengi kwenye kundi. Si unajua mtu akisimamia sheria sana huwa anachukiwa. Ya, inakuwaga hivyo. Na mtu aweza akachukia kwa sababu wapo wengi kwenye kundi wanalipenda kundi. Ya, kwa hiyo mtu akipewa adhabu anajua eti mimi nimepewa adhabu kwa sababu ya makosa yangu ambayo niliyafanya kwenye kundi.
Yeah. Ni muone kiongozi wangu hapa nyuma. Hivi ushawahi kutamani siku moja na wewe kuwa kiongozi hapa au unaona tu waliopo tuishi?
Ya ndugu mtangazaji, unajua masuala ya uongozi sio kila mtu anayeumbwa ili aje kuwa kiongozi, ila kuna walioumbwa ili waje kuwa wakosoaji au wale wa kutoa ushauri kwenye kundi, yote inapendeza.
Kwa hiyo hoja pinzani sasa huku ndo za kwako.
Au unajua katika upinzani braza, ndipo mtu agana anajitambua makosa yake. Hakuwezi ukawa kundi bila kuwa wale watu wa kunani wa kuchochea, hamna hicho kitu kimeenda vibaya, unaona. Na ndio maana sisi tupo hapa, lakini hatuchochei kwa ubaya zaidi, ila tunachochea kwa maendeleo ya kundi, na ndio maana mpaka sasa unaniona nipo on na kundi langu.
Yeah. Nataka nijue kutoka kwa mwenyekiti kwanza kabla sijaja kwa mheshimiwa hapa. Tuna ofisi?
Ofisi ofisi hamna, hatuna ofisi. Ya ofisi ni sisi wenyewe tu. Tukiamua tunaenda kwa fulani ndo huko. Ya ila kabisa ofisi hatujawa naye. Ya.
Na swali la kichokozi kwa ndugu yangu hapa. Kwenye kamati yako unahisi nani akustahili kuwa pale alipo?
Wote mimi nawapenda.
Sawa.
Ndio hapo sawa.
Ni kitu gani ambacho unajivunia kwenye kundi lako sasa hivi?
Mimi kama mimi naweza nikasema kwanza najivunia kwanza kukuwepo kwenye kundi. Kuna mambo mengi wananisaidia, ile ujumuiya wa watu wengi tunajuliana hali nini, na nikikuwa na shida fulani wanakuja kunitembelea, wanakuja kuniangalia, wananisaidia hata nikikuwa na shida. Hiyo hapo na kitu kinajivunia kivile.
Lakini mtazamaji, naomba nikuambie kitu. Tofauti na kuwa na malengo ya pamoja, kujikusanya, kusaidiana na kubadilisha uzoefu, kuna jambo lingine la ziada na kubwa zaidi ambalo limefanya tuwepo hapa. Nataka nijue kwa mwenyekiti. Nyuma ya t-shirt umeandika Kiingereza, mbele kuna Kiswahili, kuna Kifaransa. Nifafanulie kwanza hichi kitu nielewe ili nisipate shida kidogo.
Asante sana. Ya ni hivyo, nyuma kuna Kiingereza, mbele kuna Kifaransa. Ya nianze na mbele kama nilivyosema awali. Mbele tuliweka Kifaransa, sisi ni wanafunzi na kifupi si Wakongomani watu tunasoma Kifaransa. Ni lazima tuweke Kifaransa. Lakini sasa huko nyuma sifikiri huko kumeandikwa Helpers Heroes in World. Ya.
Mashujaa wasaidizi duniani. Oya.
Kubwa hilo. Ni inakuwaje yani ushujaa umeanza wapi na nini na nini kitu kama hicho?
Ya, nisiwe mnafiki, sio kwamba sisi tumeshawahi kusaidiana bado kabisa. Hilo niliseme wazi, ila Mungu akisaidia hapo mbele tutafanya jambo kama jina letu linavyosema hapo. Ya, tuliona tuweke kwa Kiingereza, unajua watu huwa tunatafuta kitu cha kwanza, sisi wanadamu tunatafuta kitu ambacho ukitamka kina ladha fulani hivi.
Ka vitamin ukitamka yani unapata ka vitamin
Ya, ndio cha kwanza hicho. Na pili tunaona maana ya jina, ya maana yake. Jina lina nguvu gani? Ukisoma hili jina huku nyuma utaona lina nguvu kwa wale ambao walienda Meka.
Okay.
Ya, lina nguvu fulani. Ndio maana tukaona tuweke kwa Kiingereza. La tatu tuliweka kwa Kiingereza ni kwamba sisi huku kambini tuna ndugu zetu wapo Marekani. Ya, na tuseme kwa kuwaonyesha kwamba tuko pamoja, lazima na sisi tuwaonyeshe kwa kuweka jina la Kiingereza. Wapo Marekani wakiona Kiingereza kule itakuwa ni vizuri sana, wanasema na sisi tumewakilishwa, ijapokuwa sisi ni Wakongomani lakini Kiingereza kinawakilisha Marekani.
Kinawakilisha.
Ya.
Ngoja ndio.
Nisaidie kidogo hapo. Pia kwa kusaidia hapo ni kutokana na ulimwengu wa sasa hivi umetawala Kiingereza. Hasa sana hususa hapa kwetu Nyarugusu. Kiingereza kimetawala kwa sababu ukiangalia ndio inakuwa kama vile fashion ya hapa kwetu, kila mtu anasoma Kiingereza ikaonekana.
Naona umetupia ka fashion mle ndani, Kiingereza kinapanda kweli. Okay.
Yani ndio maana tuliona tuweke Kiingereza kwa sababu mara nyingi walio wengi wafanya wakiona wakiangalia nyuma imeandikwa neno ya Kiingereza wasomi hapa, na ndio maana tuliona tuweke hivi.
Kweli wasomi hawa.
Nitaka tu niongezee kidogo hapo.
Yeah, nahisi kuna neno lingine.
Bibi. Sina cha kuongezea hapo.
Yeah. Target ni ipi kwenye kusaidia? Tuna target makundi gani, watu wa aina gani ambao tunataka kuwasaidia? Au nianze na msemaji au wewe?
Ni wewe tu, lakini hata ukiniuliza haina shida.
Yeah, nianze na msemaji nitarudi kwako.
Yeah, nimeelewa swali ndugu mtangazaji, ni kwamba kundi letu limelenga kama jinsi jina lilivyoeleza huko nyuma, ni kwamba kundi letu limelenga kutoa misaada kwa yule ambaye hajiwezi. Ya, sio tu lazima tuweke matabaka kwamba sijui tabaka fulani tabaka fulani, hapana. Ila tu wasiojiweza kwa ujumla, naweza nikasema hivyo. Ya.
Hayo ndo kipaumbele sasa, yani ndo target kwamba tuwasaidia. Yes.
Kwenye upande wa wasiojiweza wapo aina nyingi, lakini hatutabagua, ila tunasema tu wasiojiweza kwa ujumla.
Kuna mfano, kuna wazee ni kikongwe lakini familia yake ipo juu kule, iko mbele, inamsaidia kwa kila kitu. Huyu anaweza kuwa ni miongoni mwa watu ambao tutamsaidia.
Ya, ataingia kuwa miongoni mwa watu ambao tutawasaidia, kwa sababu sisi hatuiangalia familia, sawa? Tunaangalia tu ule mtu mwenyewe, ule mhusika mwenyewe. Yaani ule upande wa kuangalia eti sijui familia yake iko juu, tunaangalia familia yake, hapana. Tutakuwa tunaharibu. Ya.
Yeah, basi nirudi kwa mwenyekiti. Mwenyekiti, kwa tumekwisha kusaidia watu huko, kwa mfano tunasaidia watu, sisi wanakundi tunaenda kupata faida gani nyingine baada ya kusaidia?
Ya, faida ya kwanza, unajua cha kwanza wanasema heri ya kutoa kuliko ya kupata. Ya, ina maana kwamba anayetoa ana faida zaidi kuzidi yule ambaye amepokea. Hilo ndo la kwanza. Na faida ya pili, yani naweza nikasema tu ni baraka. Unajua mtu ukimsaidia mtu, ya kuna maneno atakutamkia, yale maneno yale yanaweza kukusaidia hata maishani. Ya, anaweza mtoto wangu Mungu akuzidishie mahali ambako pametoka hivyo paongezeke vingine. Ya, na hilo linaweza likatokea bila wewe kujua.
Yeah, okay.
Ya, hilo nasema ni jambo ambalo linaweza likatokea na ambalo tunatazamia hapo mbeleni.
Yeah, sisi ni promotion ya 16 kwenye fani ya kilimo na ufugaji. Akitokea mwingine ambaye sasa sio wa promotion ya 16 anataka kujiunga na sisi, vigezo ni vipi?
Ya vigezo, cha kwanza sisi tutampokea kufatana na jina ambalo tuliweka la ziada ili la nyuma, ili ndo jina ambalo linaweza likampokea. Lakini ingekuwa kwamba hatuna jina lingine, yani lingekuwa ili la kwanza tu hatungempokea kwa sababu ni kundi ya wanafunzi. Lakini kwa sababu tumeshaongeza tawi, hapo tunaweza tukampokea. Ya, na kuhusu vigezo na masharti ni kwamba tu Sisi tuna katiba yetu cha kwanza, tuna sheria za kundi, ya kuna baadhi ya vitu tutamwelekeza kwa ndugu pale, mtu wa nidhamu ataongea naye, anampa sheria hivi na hivi, akiweza ataingia kwenye kundi hata kama sio mlimaji.
Ya, mimi nataka nijue hili. Kwenye makundi mengi kuna changamoto ya uwajibikaji mdogo sana kwa wanawake. Wanawake wanakuwa hawahusiki sana kwenye haya mambo. Nitataka nipate maoni ya mmoja mmoja. Nianze na mwenyekiti alafu nitaendelea hivi.
Ya wanawake kwanza, mimi niseme kifupi, wameumbwa tofauti na sisi wanaume. Pili, wanawake wao ndo wana kazi nyingi sana nyumbani kwetu.
Ya, lakini kwenye vikundi vya ngoma wanakuwa wengi zaidi ya wanaume.
Ya kweli kweli, hiyo ni kweli. Kwenye vikundi ya niseme tu, yani sijui ndo walivyoumbwa, niseme hivyo ndo walivyoumbwa, ndo maana yani kila kitu waga wanajiweka tu nyuma nyuma, kwa vile walivyosemwa kwamba wao ni wasaidizi na wanajichukulia kwamba ni wasaidizi tu.
Okay. Yes. Kaka, una hoja na wewe labda?
Hoja.
Yeah, wanawake hawashiriki sana kwenye vikundi vingi vya maendeleo. Shida ni nini hapa kati?
Shida kwa wanawake, wanakuwa hawapo huru kama wanaume jinsi tulivyo. Kwa muda fulani, kwa sababu hata wewe ukiwa na sister yako nyumbani, sio muda wote ule anaweza kuwa yupo huru wa kutoka nyumbani aende akashinde sehemu. Lazima utaanza kumhoji maswali, unatokea wapi, unaelekea wapi? Ndio hivyo. Sasa kwa sisi wanaume tunakuwa tupo huru, na ndio kwa maana mwanamke muda mwingi sana kwani mtu wa kutulia nyumbani anakuwa amebanwa na vitu, kazi za nyumbani zinakuwa zinamfanya hadi anakosa hata ule muda wa kutoka.
Kaka, na wewe una hoja?
Sawa, hoja haiwezi kosa, lakini kabla sijajibia hoja natamani niongezee kitu alivyosema mkuu hapo. Ni kwamba kwenye kundi yetu ndio tunatamani sana kuwa na wengine watu kwa sababu ya jina ambayo ipo nyuma. Lakini pia zaidi tunatamani wanawake tuwapate. Kwa sababu wanawake ukiangalia kwa namna nyingine kwa sasa hivi au ulimwengu wa sasa hivi wapo vizuri, maana wana ile hali ya kusapoti kazi kabisa na inaenda vizuri. Lakini pia nije nijibie kwa changamoto kama hivyo walivyosema watu waliopita mbele yangu hapo, ni kwamba changamoto zipo kwa wanawake. Moja kama hivyo alivyosema mkuu hapo kwamba inategemeana kwanza na mazingira anayoishi yeye, kazi zimemfunika sana, yani kama vile kufua, kupika, nini, mambo mengi. Unajikuta wanawake wa sasa hivi walio wengi wameshazaa. Sasa wale watoto nini, shughuli mbalimbali zinakuwa zinawabana.
Au huko mnakuwa mnawataka sana. Sasa ule usumbufu wa kuwataka wanaona wakae nyumbani.
Huko inategemeana sasa. Inategemeana na mazingira, kwa sababu ambapo kundi kuna mwanaume na mwanamke ni lazima hayo mambo yanakuwepo. Lakini inategemeana sasa.
Basi sawa. Nimsikie nani Bwana Pesa.
Haya, kitu ambacho nitakachoongea, wenzangu waishaongea mengi mengi sana na siwezi nikarudilia. Kwa ambacho nitakachoongezea kuhusiana na kundi, kama ulivyosema, wanawake huwa wana uwajibikaji mchache sana katika kundi. Kama kuhusu kundi letu, wanawake ni wachache sana, na tukiangalia na wanavyokuwa huwa wanabanwa sana na majukumu.
Na kwa hiyo mmehusisha wake za watu ndio mmechukua kwenye makundi au kwamba akitaka kutoka shemeji anamwambia wewe muda wa kula uingia jikoni.
Nikiangalia na kama sijakosea, wake za watu kwenye kundi letu nadhani hawapo. Hawapo.
Ila tu mashemeji kule mtaani wanaweza wakawa wanachangia.
Yawezekana.
Sawa kaka, nikusikie na wewe kidogo.
Ya, by the way, kulingana na swali ambalo umeniulizia, changamoto kuhusu wanawake kutowajibika vizuri kwenye kundi. Unajua, so wanawake ni watu ambao wanaendeshwa siku zote, japo mtu atakuwa bado hajakuwa kwenye marriage, lakini kuna muda mzazi anaweza akamwendesha. Oya wewe unataka uondoke wapi? Wewe unataka nende sehemu fulani. Ah, hakuna kwenda hapa, kaa hapa. Kwa hiyo unajikuta kwamba ule muda wa kuwa free utakuwa unakuwa unamshika sana, japokuwa kundi lenyewe lina impact kubwa kwake, lakini kulingana na masuala ya kifamilia inakuja kuwa difficult sana yeye kwenda kwenye kikundi.
Ya, nimepokea maoni, ngoja nimsikie sasa msemaji kwamba tuna mikakati gani sasa kuhakikisha wadada wanawajibika vilivyo.
Ya kuhusiana mikakati juu ya uwajibikaji wa wanawake kwenye kundi, hilo swala bado tunalikalia chini na naweza nikatoa tamko kwamba na uhitaji wa wanawake, ila huo uhitaji wa wanawake sio kila mwanamke ndo ataingia kwenye kundi, hapana, bali inategemeana kama atakizi yale masharti na vigezo kwenye kundi, ila sio kila mwanamke ndo ataingia tu kwenye kundi, hapana. Ila na haja kuwa na wengine wanawake, kwa sababu wanawake kwenye kundi langu ni wachache. Kwa sasa hivi tuna wanawake 4 tu kwenye kundi, na ndio maana umeona hata uchache wa wanawake hapa, hata mmoja hakutokea hapa. Yeah.
Mwaka unaisha, by the way, tumebakiza siku kadhaa kumaliza mwaka. Mpangilio wetu sasa kama Heroes, Helpers Heroes, ya mpangilio wetu sasa kwenda kuufunga mwaka. Tunauacha mwaka unaenda hivi hivi au tuna jambo letu ndani ya kumaliza mwaka?
Inategemeana ndugu kiongozi, inategemeana, lakini unajua
Mwenyekiti atalifafanua zaidi.
panapo majaliwa wa Mungu kila kitu kinaweza ikaenda sawa, lakini inategemeana kwanza. Yeah.
Okay. Ngoja mimi nimsikie mwenyekiti kwenye hili. Mwaka unaisha kaka, na kama kundi mipangilio sasa ikoje? Yani hapa kati tunaufungaje mwaka? Wenzetu wameshaanza kuagiziwa hela ya ng'ombe hivi, michele inaanza kuja. Sisi vipi hapa kati?
Ya sisi niseme kwamba PPAC ni kundi ambalo linaeneza kila kitu cha kwanza. Ya mambo yote ambayo anafanya kwenye makundi na sisi tunayafanya. Lakini siwezi nikafunguka sana kwamba mwisho wa mwaka tunafanya hichi, hapana. Lakini sisi wenyewe hiyo ni siri yetu, tuna jambo letu.
Tunataka mwaliko tushike hata mguu hivi siku ya kuchinja ng'ombe.
Nyinyi ni wenzetu. Nyinyi ni wenzetu. Ya tuna jambo letu kabisa, hilo niliseme hivyo, lakini siwezi nikasema kwamba ni kitu fulani, hapana. Ya ndo naweza nikasema hivyo.
Yes jamani, labda kuna mtu ana hoja ya ziada tofauti na haya ambayo tumeongea kabla hatujamaliza mjadala wetu. Yeyote mwenye hoja tofauti, hoja ya ziada, kumalizia neno la mwisho kabisa kabla hatujafunga kipindi. Mwenyekiti, wewe utakuja kumaliza. Wewe ndo tunafunga na wewe. Nianze hapa.
Kwa hoja nyingine zaidi na hii,
Yani katika haya ambayo tumeongea yote, sasa kama kuna kitu cha ziada unataka kuongezea kwa maendeleo ya kundi.
kwenye hoja nyingine siwezi nikakuwa nalo, ila kiongozi wangu labda anaweza kuwa na hoja nyingine unaweza kumwambia.
Na mheshimiwa hapa mshauri mkuu.
Sawa, mimi niseme hoja ipo. Hoja ya kwanza niseme kuanzia sasa hii tunawakaribisha wadau wote wale ambao watafurahiwa na kufata sheria zetu za kundi, wanakaribishwa kwenye kundi yetu ya PPAC au kundi yetu ya msaada, wanakaribishwa. Lakini pia hoja yetu la pili ni kwamba hatuwezi tukayasahau matunda ya watu ambao wametusaidia mpaka leo kufika hapa. Kwanza tunawashukuru watu wote waliopo hapa Nyarugusu wanamemba zaidi sana, bila kuwasahau ndugu zetu waliopo Marekani, Kanada, wapo huko. Lakini pia tunatoa pole kwa familia ambao ndugu yetu ambao tulikuwa naye ambaye aliachwa au tuseme ambaye alifariki akatuacha sisi wanamemba wenzake, dada yetu ambaye alijinyongaga bede, na hisi kiongozi wangu hiyo historia unayo. Kwa hiyo tunatoa pole kwa hivyo, kwa sababu tumetamani hii nafasi iwepo hivyo. Lakini pia kuna nafasi nyingine kwamba kuna mtu aliyesababisha kabisa mpaka hii PPAC iitwe. Yawezekana huyo mtu ungemtafuta au ungemuona ili ujue mazumuni yake ya kuiweka hii PPAC ilikuwa ni nini sana.
Ya tutamtafuta.
Ni ndugu yangu hapa.
Tutampata, tuko naye hapa, tuko naye. Ya hoja yako tunaelekea kumaliza kaka.
Aya, mimi nitakachoongezea ni kwamba kuna swali ulilouliza kiongozi kuhusu kama tuishawahi kusaidiana, ila halikujibu, hatujawahi.
Ndio.
Ila nitakachoongezea hapo, kabla hili jina halijatokea,
Jina la nyuma huko, maana kuna jina la nyuma alafu kuna jina la mbele, au sio?
tulikuwa tunasaidizana sisi kwa sisi. Ila ni kitu ambacho alisahau.
Ubinadamu sasa hapo umehusika, au sio?
Ndo ambacho nitaka kuongezea. Na kingine ambacho nitakachosema, watu wa KASACO, kuna mara kuna watu ambao wataona mahojiano yetu wakapenda, alafu wakauliza ili kundi linapatikana wapi.
Ndio.
Unaweza ukawapa maelekezo.
Ukanitafuta mimi au ndugu hapa msemaji
Au mwenyekiti.
au mwenyekiti.
Okay.
Yeah.
Lakini hapo hapo cha kumalizia tu kwamba vikao vyetu sisi tunavifanyia pale Amite.
Yeah.
Amite pale Jumapili zaidi sana, lakini tarehe zetu ni kama kila mwanzo wa mwezi ndio tunafanya vikao vyetu pale. Yaani kama hivi tarehe 1 tutakuwa pale Amite, labda anaweza kuwa na nafasi rudisha.
Kwa hiyo Bonane itatukuta kwenye kikao.
Bonane inategemeana. Inaweza ikatukuta kwenye kikao au ikatukuta tuko kwenye mambo mengine.
Lakini ni sawa, kazi na dawa, au si?
Kazi na dawa sio vibaya.
Sawa kaka. Neno lako la mwisho kwenye mjadala huu kaka ni lipi?
Bro, for me no comment for this topic here.
Au si?
Yes.
Kizungu kingi hapa mwanetu. Shule imekaa. Yeah. Yeah, kwamba nimeelekezwa kwamba wewe una maelezo ya ziada kuhusu PPAC. Una maelezo ya ziada. Tushirikishe kwanza kabla hatujafika kwa msemaji.
Yeah. Yeah bro, asante kwa hilo.
Yeah.
Unavyoongea ni vizuri kwa sababu ili kundi liweze kuonekana kwamba ni kundi la PPAC, aliyetoa jina ni mimi hapa, na mimi ndo muhusika kabisa kwa jina, japo mimi sijawa kiongozi na wala mimi sinaga haja ya kuwa na nafasi yoyote.
Yeah.
Mimi nataka niwe tu mtu ambaye yupo simple zaidi. Ya kwa hapo nahisi nimeshajibu, labda kukiwa kuna swali nyingine.
Basi ngoja kwa tupite kwa msemaji. Kuna hoja ya kumalizia kabla hatujafunga mjadala. Una lipi la kuasa wana PPAC lakini pamoja na wanajamii kwa ujumla?
Na jamii ya ndugu mtangazaji, hoja haiwezi kukosa ni kwamba mimi ni msemaji wa kundi, na mimi kama ni msemaji wa kundi tumewakaribisha watu kwenye kundi, ila wazingatie kile ambacho kitakuwepo kwenye kundi.
Yes.
Ila cha pili, nitawaomba yule ambaye atajisikia kwamba anaweza akadhamini, sawa, akatoa moyo wake kudhamini ili kundi kuhusiana na hichi ambacho tunaenda kukifanya hapo mbeleni, misaada ambayo tunaenda kuitoa kwa wasiojiweza, anakaribishwa pia kutoa udhamini wake. Ya, jambo zuri. Ya, tunawakaribisha. Asante.
Kuna mnapatikana kwenye mitandao yote ya kijamii, labda Facebook, WhatsApp, YouTube huko bado?
Kuhusiana hilo swala, tunasubiria huu mchakato ufanyike, afu hiyo kupatikana sijui Facebook, sijui wapi, Instagram wapi, yote itakuwa free. Ya.
Sawa. Na naenda kufunga mjadala kwa mwenyekiti. Mwenyekiti, tumezungumza vya kutosha by the way, tumepiga story nyingi, nafikiri watu wameelewa, watajifunza, na kuna watu ambao watatamani kufanya kama nyinyi, kama sio kuungana na nyinyi moja kwa moja. Kwa yote ambayo tumezungumza, una lolote la ziada labda la kumalizia?
Ya, haliwezi likakosa. Ambacho naweza nikasema ni kwamba cha kwanza sisi tunahitaji support zaidi. Ndio tuna supporter mmoja, niseme ni mmoja kwanza, lakini kama wamejiunga kwa sijui, ya sisi tunamuona mmoja tu ndo tunayemjua. Naweza nikasema kwamba tunahitaji masapota wengi kwenye kundi letu kufuatana na kazi ambayo tunakwenda kuifanya hapo. Pia tunahitaji maombi kwa ambao wataona clip zetu hizi, ya watuombee ili mchakato wetu ufanyikishe vizuri. Na lingine ambalo la kumalizia, naweza nikasema kwamba kwa wale wote ambao wanahitaji kujiunga na kundi hili la PPAC, ni kwamba wamuone mwenyekiti ndo mimi kwanza, wamuone mtu wa nizamu pia na bwana Baruani hapo. Ya wakifika hapo tu nafikiri itakuwa wamefika, kwa sababu ulituuliza hapo kama mna ofisi, sisi hatujawa na ofisi, lakini ofisi yetu ni simu.
Ofisi.
Ya kwa hiyo wakiwafikisha hapa kwetu itakuwa ni vizuri sana. Ya hilo ndo naweza nikasema.
Basi sawa jamani, naomba niwashukuru kwa muda ambao tumekuwa nao, tumepiga story, tumefahamiana, tumeshare uzoefu, tumeenjoy kwa lugha nyepesi. Yeah. Mimi naitwa Raston, nilikuwa na ndugu zangu hapa kutoka PPAC. Kwa haraka haraka tukumbushane majina.
Ya naitwa Watunde Manuel.
Naitwa Jean Marie Barwan.
Monga Juma.
Kwa majina naitwa Barwani Raisi, jina maarufu Barusi.
Ya kwa majina naitwa Kashini Lubangwa.
Kwa majina naitwa Tongano Bitangacha.
Ambo ndo podi podi majani matatu.
Sawa jamani, ndivyo navihitimisha story ya kwangu hivi, na hii ni Kasaco TV, naitwa Raston 4G, mme wenu.
Kasaco TV, we make it happen.